Yanga ndio timu pekee ambayo ikianza kukubabua mapema itaendeleza vile vile. Yaani ikiingia kipindi cha kwanza umeloa, inakulowesha zaidi, inakutepetesha zaidi. Lakini kuna baadhi za timu unaona kipindi cha kwanza kishamaliza mechi goli 2 3.
Unaona mpira.
Watu wana save energy, wanamaliza mchezo, inaisha. Angalia mchezo kama jana. Baada ya dakika 56 tu mechi ilikuwa ishaisha. Goli 2 tayari zishapatikana. Lakini bado watu wanaingia wanaweka la 3, la 4 na la 5. Unaona wao wenyewe wanaenjoy kutengeneza nafasi, wanaenjoy kufanya vile wanavyofanya. Na ndio maana ndio timu pekee ambayo imetengeneza nafasi nyingi Ligi Kuu Tanzania Bara, imefunga magoli mengi, magoli 55. Naendeleza na takwimu hapo hapo sasa za mchezo. Watu tusitumie nguvu nyingi bwana Maulid.
Eh,
Magoli 55 Yanga wametengeneza. Lakini attempts ambazo Yanga wamezifanya, majaribio ambayo wameyafanya kupata magoli 55 ni majaribio 243. Yaani hayo ni mashuti ya kulenga goli na mashuti ambayo hayajalenga goli kupata magoli 55. Na nafasi ambazo Yanga wamezitengeneza mpaka hivi sasa katika mechi 21 ni nafasi 258. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Yanga wao kwenye kutengeneza nafasi hawana tatizo kubwa, na hapo ndipo ambako inakuja kuwatofautisha na timu nyingine. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia Yanga hata maeneo ambayo magoli walivyoyatawanya ni kila eneo Max anafunga, Azizi anafunga, Pacome anafunga. Dube tulianza naye hapa msimu kama unakumbuka. Hakuna neno ambalo hakupata kuliona, na ilikuwa haki yake, wala tulikuwa tumuonei, kwa sababu ilifika muda ambao kuna justification kwamba ana mikimbio mizuri, ana connect timu, anafanya hivi, lakini kazi yake ilikuwa kufunga. Na sasa hivi unamuona Dube kila mechi anaingia nyavuni, na sasa hivi tayari amesha mechi Mzize pale juu, na bado kwa Dube Yanga inavyocheza na jinsi kwenye box wanavyotengeneza nafasi, unamuona kabisa Dube akiendelea kupata magoli na inawezekana akawa top scorer kiutani utani tu katika ligi hii.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa upande wa Yanga wao mbali na kutengeneza magoli mengi, wana clean sheet 15 kwamba wanalinda vizuri, wameruhusu goli 9 tu katika magoli 55, shot on target 131, shot off target 112. Yanga hadi offside wamezidi, offside 60. Maana yake wao wanawaza kushambulia muda wote. Cross 202. Hapo naongelea sasa wakina Israel Mwenda, wakina Kibabage, wakina nani huyu Mkongo Boka na wenzake wanavyomwaga maji, wakina Pacome na wengine.
Boka.
Kwa hiyo
Boka jana alikuwa ananyoosha cross.
yeah, na unaona kuna mpira mmoja aliupiga ni nani mwenyewe alishindwa kuconnect vizuri?
Kuna mipira kama mitatu, kuna mmoja ulimpata hadi Aziz.
Ni Mzize. Yes.
Kuna cross kama tatu jana alizipiga kwa usahihi.
Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga wanakumaliza kwenye eneo la ushambuliaji. Sawa, inawezekana hawalindi vizuri, lakini 6-1 utalikumbuka goli moja tena huku nyuma. Na Yanga unaona kabisa wanajiandaa kutafuta ubingwa wa aina yoyote, kwa sababu kwa jinsi ya trend inavyoenda inawezekana watu wakaja kukutana alama zimefanana, watu wakaenda kwenye magoli, watu wakachukua ubingwa kwa magoli, inawezekana. Lakini hayo yote tutayasubiri kwa mbele. Lakini ukiangalia Yanga, ukiingia kwenye mfumo wake, ujue umekwisha.
Umekwisha.